Mambo vipi? Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Nidokeze, na kama ndo mwanzo leo haujachelewa, hapa ndani tutapata kila kitu: umbea, biashara, mziki, burudani. Na siko peke yangu, kuna dada mrembo mrembo.
Kaone. Kaone.
Wakuitaje vile?
Atio mea wigi wigi vyangu vyote, naitwa Winnie Wayua.
Pole basi. Na mimi Rukia Salim, na kama leo ndo siku ya kwanza, kama nilivyosema awali, follow us on Instagram. Mi naitwa Rukia Salim on Instagram, najiita primadonna_official.
Winnie Wayua.
And subscribe please guys, subscribe, tell all your friends, share, follow, da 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 da.
Haya,
Tukienda moja kwa moja mama, yaliyojiri.
tuanze. Yaliyojiri ni kwamba Anerlisa ambaye ni the heiress to the Keroche empire, the sister passed away, which was very sad.
Mine ah, sorry to them.
Lakini almost immediate, let's say a week later, tena vipicha vipicha vya kujificha jificha nyuma ya mti, za chini ya kabeti, magauni ya green.
Za chini ya kapeti.
Msichana wetu akaolewa.
Nani Anerlisa ameolewa na Ben Pol?
Unaona nimeshikilia nini? The bag. Ben Pol secured the bag. Yani ukikunywa ile pombe ya Keroche inaitwa nini?
Ngoja ngoja ngoja.
Ukikunywa hiyo pombe kuna kashilingi kanaingia kwa Ben Pol.
Mimi ngoja.
Ukikunywa haya mabia ujue pesa zetu zinavuka boda mpaka Tanzania.
Mbona ajifanya kama Ben Pol ana pesa zake?
Lakini hazifiki. Yaani ukioa Keroche umeoa kweli. Yaani huyo ni sponyo, umeoa sponyo. Umeoa.
Swali muhimu ni Ben Pol angemtaka Anerlisa wakati ule.
Wacha nikwambie. Na najua mnakubaliana na mimi. Wacha nikwambie. Ndio harusi ifanye wakati kuna corona quarantine na hayo yote na tufitilie hivi. Wewe unadhani harusi ilikuwa important aje mpaka unajua tuko land sasa saizi everything kumelokiwa. Kwanza jiulize walifikaje Tanzania wakafanya harusi.
Ala, Tanzania haijalokiwa, unaweza ingia Tanzania.
Kuvuka kutoka huko kwenda kokote mpaka lazima kuna maboda boda.
Ama sijui alikuwa sijui
Sasa ndio uweze kuvuka. Yaani harusi ilikuwa serious. Unadhani Ben Pol alikuwa anamwambia unajua mimi nataka tuishi. Yaani corona isikubabaishe wewe, njoo. Akiangalia tena
yaani angesecure your bag.
akasema mimi iweje iweje. Tena unajua harusi ilikuwa tu kaweza tu watu 50, yani familia tu. Tutakuwa tu family nini mask tutavaa. Mimi nataka nikuone. Unajua vile naku. Yani Ben
Mi sina kimimi sina kitu negative, nampenda Ben Pol, nyimbo zake yani kuanzia tangu kina Samboira, yani kuanzia mwanzo kama vile Diamond hana kitu, yani namfuatilia namfuatilia.
Pol.
Anerlisa is a very sweet girl, msichana mzuri mwenye hapendi skirt, yani sina any, yani congratulations to them.
Kweli. Kweli tunawapenda, tuna all the best to them, lakini Ben Pol
Shmani.
Shmani.
Unajua kama we ni msanii wajiamini, you believe in your craft, eh? Vocal nzuri, kazi yako haina haja utumie nguvu nyingi. Acha kutumia nguvu nyingi baba Bahati.
Yani vinywele vya pink kwanza,
Please. Ani acha kutumia mara uko huku kiki sijui Harmonize ame unfollow Tembo sijui mimi ndo Tembo.
tembo halisi.
Yani tulia, kama nyimbo yako ni nzuri uidrop, tutaipenda, tutaisikiliza. Tulia, just relax. Watu sinya huku nje sisi wengine.
Umeniongelea mimi na wengine. Mimi nimekaa, nimetulia, niko tu Instagram na zurura na zurura na refresh na refresh, hamna vitu vinaendelea. Then kidogo kidogo mtu anatokea. Nani wako na nywele ya pink? Kuangalia Bahati. Ni nini? Ati mimi ndio tembo halisi. Na nikasema nimejisemea.
Ciao.
Kisa na hata kuimba gospel nimeona nitoe nyimbo na muimbia Phoina. Haya.
Wait, Phoina na Diana si my best friend?
Ni my best friend kweli, aliitwa, huyo alikuwa tu video vixen.
Mi kila siku nakwambia nini, urafiki wa siutaki.
Alafu tena unaimba na Bilonjoro umekuja.
Urafiki. Si urafiki wa sina haja na.
Mimi hata sina shida na Phoina. Mi shida yangu ni ati, wacha niwaambie, yani hii nawaambia nyinyi ma artists ambao mnataka kufuata hizi nyayo za kina Tembo, na ndio uitwe Tembo lazima uwe unajiweza, eh?
We.
Kama unataka kutoa, umesema mimi nimechoka na hivi vigospel, nataka nihame, nitengeneze hivi pesa kama hawa ma artists wa secular. Hama kama umejipanga. Hawami na wimbo mbaya mbovu, wimbo ambao una yani
Nyimbo mbaya, nywele mbaya, hiyo video kawaida sana.
Ati msini judge. Kwanza vile alisema msini judge, ni kama wale watu kama unajua haujui kuimba unasema msikilize maneno, msisikilize sauti, msikilize message.
The message. Watu wa reggae.
Yani it was the same. Alijua ni mbaya nyimbo, ndio akaenda akatumia nguvu nyingi kutuambia yeye ndio nywele pink. Bahati kama unahama, unaona vile unashinda ukiinvitiwa hivi viharusi sijui revealing ya mtoto wa Tanasha, ita Diamond kana mwambie na kuna verse nataka uniekelee hapa, naomba tu hata ukutarekodi kwa simu nitumie WhatsApp, yani ni hivyo hivyo, alafu nenda bonge la video.
Please, naomba.
Sema sasa nimeacha nayo mambo yake, nimewaachia mambo ya Mungu, we Mungu kaa pale,
Hata pia tumsupport eh. Please guys, kama hujawatch hiyo nyimbo ya yaitwaje kwanza? Hata sijui jina lakini na nyimbo mpya.
sijui just the latest song, nenda uone tujue hate. Tuambie comments kama unaona ni kama kweli tuna kinyongo nini, tuambie.
Kama tuna hate, tuambieni tu, sisi tuna vifua tunavyo, tunaweza kubeba maneno hate.
We can handle it. Haya.
Kwanza katika pitapita zangu huko Instagram sijui nini, naona mtu anauliza, is Africa ready for feminism?
Hii topic unajua ukiongea mambo ya feminism Afrika, vile tumekuzwa na vile tumelelewa, unajua mwanamke unapaswa ukae nyumbani, unyamaze, baba akiongea usiongee, akikohoa ndo unamuuliza ni nini? Ni nini mbaya, nikupe nini? Lakini sasa unajua vile tunaenda tukievolve, mambo ya feminism yanaingia, wanawake wamejua kuongea, kujiongea, pia tumesoma sana, tuko very empowered. Sasa sijui kama I feel like tuko ready, lakini tujipe tuseme muda kidogo, au watu wazee kwanza wakufe. Sababu wao ndio kuna hiyo mentality. Yaani ile siku wataondoka, imagine a generation ambayo ni
I wasn't ready.
nielewe, nisikize kwanza. Yaani hiyo generation kwanza iondoke. Yaani kama tuwafute, tukue wote, tuanze upya, watu tuko na mentality the same.
Tuanze upya. Sasa kimimi venye tu umesema Afrika venye tumelelewa nini, watu wengi sijui kama wana understand maana ya feminism, especially wanaume.
Yeah.
Wao ndio huwa wako bitter na hii feminism, hawaitaki hata kuisikia. Lakini muulize mtu, simamisha mtu yoyote randomly, muulize what is feminism. Watu wengi watakwambia nini? Kuosha vyombo. Wasichana hawataki kuosha vyombo, hawataki kupika, hawataki kufanya. Oh, women hating men, which is very wrong. Muna ruin something very beautiful ambayo inaweza kuempower both women and men. Manake feminism nini? Equal rights for both gender rights and opportunities.
Tueleze.
So Kenya, tuanze. Kenya kuna FGM, si ndio? Is it right?
Kweli? Not at all.
Ndo hiyo sasa, we stand together sisi sote tuseme this is not right. Yani nione something is not right, we need to fix it.
Na ndio ile point yangu nasema kama watu hawajakufa hawajaisha,
You know? So lakini shida yangu mi nakuja ni kila mtu yuaona kuwa feminism ni kuto, yani wanawake kurebel, hutaki kuambiwa, hutaki which is not true.
hautaki kuambiwa.
Tafadhali people, read, read.
Educate yourself.
Tumieni akili, najua ni uchungu kutumia akili, sometimes mwaweza kuumia, you might feel pain, lakini jaribuni, yani jijuze, jielimishe, Google.
Hebu ueleze, mimi na kunywa chai changu hapa nikisikiza.
Mimi nakasirika sana, yani mtu muulize tu mtu yani random, wajua maana yake, wajua yaleta nini, wajua ya kufaidisha vipi. Mtu hata hataki kujua, yeye asharuka, mimi siwezi support feminism, mimi mwanamume kwanza jina lenyewe lasema feminism, kwa hiyo ni mtu pumzishe tafadhali, mtu please read, please msituchoshe.
Na naambia. Lakini kweli ni kama mtangoja sana sababu wanaume wa Afrika.
Wao wanaume ndo watangoja sana, manake sahii hiyo feminism ndo inatusaidia sahii tuenda mashule. Hatukuwa tuna hiyo right, tuache unafiki.
Kweli.
Hatukuwa tuna hiyo right ya kwenda kusoma, hatukuwa tuna right ya kwenda kufanya kazi. Sahii tuko empowered, tunajua tuna rights zetu, tunajua tunaweza kufanya kazi. So nyinyi ndo manake wanaumia, wanaume wanaumia.
Unajua wanaume wanataka tukae nyumbani kila siku, nimekaa naona Maria GoTV Mnet kila siku.
Mama, mambo yalipitwa na wakati, si ya leo.
Tunafurahia kweli, lakini we want other things for ourselves. Nataka hata mimi wakati mwingine hata kama vile sasa makazi yapo, nakwambia Month mimi nalipa rent, katulia.
Alafu wewe ufurahi kuwa yani we na mke wako nyote mwatoka asubuhi mwenda kuhustle, wewe waleta ime na yani si raha. Ama mtaki hivyo?
Aone hivyo. Unajua pia wanaume wanapenda kutegemewa. Nipe.
Mimi nitakutegemea na bado pia nitafanya kazi na niwe na zangu. There is nothing wrong for you. Ukiprovide, provide bubu, it's okay. Nani hataki kufanya?
I mean, who am I kukataa pesa vyako?
Exactly. Nani hataki kufanyia? Wewe nifanyie tu, lakini pia mimi nitatoka nitafute zangu.
Kweli.
Pia mimi nataka kuwa na zangu. Leo ushaniacha, wanibwaga kama Zari ndo naenda Tanasha.
Ushagoni enda nikaanza haifanyiki, halifanyiki. Kwanza sitaki mambo yaani tusianze.
So please, acheni kuwa bitter about someni please, read books, jielimishe, educate yourselves on this thing.
Tusianze. Tuko tayari.
Na kama
Tuko tayari kujiendeleza kama wanawake. We want to do better for ourselves. Hata sisi tuwachie watoto wetu waweze kututegemea, sio kila siku baba baba.
thank you. Na pia kama una maoni tofauti kuhusu hichi, please tuambie, comment below, share your thoughts. Na kama tumekukwaza, naomba samahani.
Samahani.
Alafu pia kama wataka kutuambia, ku hate on us, yani negative opinions, we can handle, vifua tunavyo vya kubeba. Nimekuwa wako Rukia Salim.
Na mimi ni Winnie, asanteni sana kwa kujiunga nasi. Kumbuka kusubscribe to our channel Kara Online. Asanteni sana. See you next week.